More details to follow. But moving on, anxiety grips over 20,000 people living in 17,000 acre disputed South Ngariama Ranch in Mwea East after Environment Court ordered fresh adjudication despite residents holding allotment letters issued in 2009 after a bloody chaos that left 10 people dead and scores maimed.
Ngirwo ni kubiubire kurathia atia kila mtu 10,000 ndanacokia.
Ndumurie no muhe gitio kiria gigia waga kumuhe gitio kiria gigiake ndina ma ni gutunga.
Gakuthi ngurubani ndathiĩte kũgũra kĩndũ ndagũraga makiruta.
Kwa amendment location iyo Ngariama ningukethania na ningwenda kuga riu.
Eh? Nengereria.
Uko na barua na hiyo barua ni haki yako. Kwa hivyo utailinda na utalinda haki yako kwa ajili iko yule alikuleta hapa na alikupea hiyo barua.
Na hao watu wakapewa mashamba kulingana na vile ratiba ilikuwa, na hakuna mtu ambaye yuko katika South Ngariama ambaye hakuletwa hapa kutoka wadi yake ama location yake, na wale wazee wa Mihiriga Kenda, sababu hili shamba lenyewe lilikuwa la county government, na kwa hivyo nayo county government ilikuwa trustee ya wazee wa Mihiriga Kenda.
South Ngariama is demarcated. Everybody knows his land. Everybody has his four beacons. There are schools there. There are hospitals there, actually even built by the government and the church. We have churches here.
Mambo ya hii mashamba tumesema wananchi wamekubali na ni wenyeji ya kwamba hatutaki mtu anaitwa adjudicator. Yule anajiita surveyor hatumtaki kwetu, ama mnamtaka?
Siwezi simama kuunga hoja yoyote itakayoondoa wananchi wa hapa. Hawa wananchi tunawajengea hospitali, tumewajenga mashule, tunaendelea kuwajengea hata mabarabara hapa.
Mambo hayo ya title deeds yaishe, yamalizike, yamalizwe, yafanyike na yakwishe kabisa, kwa sababu mnaona huwezi ukafanya maendeleo ya kutosha kama hujui kabisa shamba lako ni lako.
Meanwhile, the Kenya Kwanza Alliance has given the Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party.